Imani na kanisa. Kijana wakati mwingine anajisikia kuwa mbali na kanisa. Kwa namna gani? Kwa mfano kijana ambaye anasoma, kijana ambaye anasoma na mahali ambapo anaposoma labda chuoni, labda kanisa Katoliki liko mbali, liko mbali, angependa lakini kanisa liko mbali, kwa hiyo anashindwa kwenda kanisani, au presha ya masomo inamfanya kwamba yani asiende, anaona kwamba hapana, huu muda ambao anaenda kanisani mpaka si ibada ya misa inachukua si masaa mawili, ungekuta ameshasoma point kadhaa, ameshashusha point kadhaa. Kuna sehemu fulani vijana chuoni huko, alafu kuna Ijumaa Kuu, alafu kuna njia msalaba ambayo inatoka ile ya kutembea, sio ndani ya kanisa, mnatoka sehemu moja, mfano kama ilivyo kwenye miembe kule na kadhalika. Basi mtu wameshaanza kusanyika, baadaye ametoka chumbani kuangalia, lakini hapo naona kwamba kuzunguka kote huko na kurudi nitakuwa natoka nimepoteza muda, lakini kibaki chumbani nitakuwa nimeshameza material ya kutosha. Kwa hiyo alitoka na kachungulia, baadaye akasema kwamba mwache Yesu tu ateseke mwenyewe. Akarudi kwenda kusoma, mwache Yesu ateseke mwenyewe. Sasa kwa hiyo kuna pressure namna hiyo, shinikizo la namna hiyo la masomo. Kwa hiyo wakati mwingine kijana anafika mahali hata anaumia kwamba sijaenda kanisani muda mrefu kwa sababu labda ya masomo au kwa sababu ya shughuli ambayo anayofanya kumpatia kipato kiuchumi inamfanya kwamba pengine akose muda kufanya nini, muda wa kwenda kanisani na kadhalika. Kwa hiyo kuna kitu namna hiyo, imani inamtaka hivi na kanisa linasema hivi. Sasa mtu jitahidi, usiache nini? Usiache kanisa, shughuli za kanisa kwa sababu ya pilika pilika za maisha. Na tujitahidi kupokea sakramenti. Nimefurahi sana kuona leo vijana wengi wanaungama. Mapadi walikuwepo huko, nawashukuru mapadi kwa kazi kubwa waliofanya. Vijana wengi wanaungama. Kwa kweli inatia moyo, inatia moyo. Na wengi waliungama kabla ya sikukuu ya Christmas bila shaka, si ndio? Ndio, naona. Kwa hiyo inatia moyo kuona vijana wanaona kwamba sisi ni wadhambi, ngoja tujipatanishe na Mungu. Ni jambo lenye kunani, lenye kutia moyo kuliko ambapo kute vijana kabisa wanaamua kabisa, hakuna sababu ya kufanya nini? Hakuna sababu ya kuungama. Hapana. Tujitahidi kupokea sakramenti na ekaristi. Tunapofika kwenye ibada ya misa, kupokea ekaristi ni wazi. Tunapokea ekaristi kama mioyo yetu iko safi.